Ndugu zangu washiriki tulioko hapa, taarifa tunazozungumza kutoka kwenye kituo hiki ni utekelezaji wa majukumu ya wizara na wizara nyingine, hususan katika upimaji wa ardhi, uandaaji wa ramani za msingi, kupanga matumizi bora ya ardhi, ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, reli, usambazaji wa maji, gesi, umeme, mafuta, miradi ya umwagiliaji katika sekta ya kilimo pamoja na mambo mengine yote. Hiki ni kituo muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa niaba ya serikali, naomba kutoa shukrani zangu nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Korea na viongozi wake walioko hapa wakiongezwa na Balozi San kwa ufadhili wa kituo hiki pamoja na utoaji wa mafunzo kwa wakufunzi watakaofundisha wataalamu wengine. Naupongeza sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya Profesa Kusiluka kwa kutoa eneo na jengo kwa ajili ya kuanzisha kituo hiki ambacho vile vile ni fursa kwa wanafunzi wetu wa chuo kikuu na taasisi nyingine hapa nchini. Washiriki, kuanzishwa kwa kituo hiki cha mafunzo ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuchochea matumizi ya teknolojia katika kuleta maendeleo endelevu na ubunifu hapa nchini. Serikali inayo matumaini makubwa kuwa mafunzo haya yatakayotolewa yataweza kuziba kwa kiasi kikubwa pengo la upungufu wa wataalamu waliobobea katika kutoa huduma na wenye taaluma za management na management ya taarifa za kijiografia ambayo ni muhimu kwa ustawi wa taifa letu. Kwa mfano, 80% ya taarifa zitakazotumiwa na serikali katika kupanga mipango ya maendeleo ya taifa ni za kijiografia. Mipango hiyo ni pamoja na sensa ya watu na makazi, anwani za makazi, huduma za kijamii, chaguzi mbalimbali, ujenzi wa miundombinu, udhibiti na kuzuia maafa, utunzaji wa mazingira na rasilimali, ulinzi na usalama wa nchi yetu, pamoja na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Taarifa za kijiografia ambazo kituo hiki kitasaidia kuzipata zitarahisisha sasa kazi hizi kufanyika kwa urahisi zaidi. Kwa kuzingatia umuhimu wa taarifa za kijiografia na uhitaji wa mafunzo ya teknolojia hii, niwaombe wizara na taasisi zake kuleta watumishi kwenye kituo hiki ili waweze kupata mafunzo.